This is a special birthday for both of us. Yeah. Because
Naam, karibu tena, natumaini uko poa kabisa, nadhani uko sambamba kabisa kuendana na matukio mbalimbali ambayo yameendelea huko nchini Marekani yanayomhusu rapa P Diddy, na hapo umeweza kupata ushahidi uliojitosheleza, ushahidi kamili kabisa. Moja ya video ambayo nimeweza kuwekea hapo ikimuonyesha P Diddy akiwa anamwimbia msanii anayefahamika kwa jina la French Montana alipomkaribisha nyumbani kwake katika siku ya kuzaliwa ya msanii huyo. P Diddy alikuwa akimwimbia baada tu ya kuweza kuwasili hapo nyumbani kwake, na ilikuwa ni usiku mmoja tu ambao P Diddy aliweza kuutumia za shughuli yake hiyo nzito ambayo mpaka sasa ndiyo inayemshikilia huko katika gereza la Brookline. Maumivu na machungu ya wasanii mbalimbali yanaendelea kujidhihirisha baada tu ya video hizo kuendelea kusambaa katika mitandao mikubwa huko nchini Marekani, video ambazo zikiwaonyesha baadhi ya wasanii walikuwa wakijutia kwa vitendo ambavyo P Diddy alikuwa akiwafanyia. Huu ni mwaliko ambao P Diddy alikuwa akiutoa, na mwisho wa siku wasanii ambao walikuwa wakihudhuria katika mialiko hiyo walijikuta wakiugulia maumivu makali sana baada tu ya vitendo hivyo kuweza kumalizika, vitendo vichafu vya rapa huyo P Diddy. Mambo haya kiukweli yanaishangaza sana dunia kutokana na hizi habari ambazo zimeendelea kuibuka, video mbalimbali ambazo zimeendelea kujitokeza kuvuja katika mitandao ya kijamii. Na nami niko hapa kuhakikisha kwamba basi na wewe unapata kile ambacho mimi nimeweza kukipata huko, kukuletea moja kwa moja kufahamu matukio yote ambayo yaliweza kutokea miaka ya nyuma. Wakati huo P Diddy bado yuko uraiani, bado anakula bata na kuweza kufanya mambo ya kishetani, mambo ambayo mpaka sasa dunia imeendelea kushangaa kwa yale ambayo P Diddy alikuwa akiyafanya kuweza kuibuka baada tu ya kuweza kukamatwa kwake. So bana, hizo video zimeendelea kuibuka, video mbalimbali ambazo unaziona hapa nami nakuletea uweze kuzifahamu. Huyo ni moja ya star mkubwa sana ambaye anaigiza movie, na yeye pia alishawahi ingia katika janga zito. Punde si punde mambo yalibadilika. Usiku mmoja tu wa P Diddy uliweza kumtosha kufanikisha haja zake za kimwili kwa mastaa hao ambao alikuwa akiwaalika nyumbani kwake kwa ajili ya kuweza kupari kwa pamoja, kuweza kusherekea sherehe zake hizo ambazo zilijawa na ufuska pamoja na mambo ya kishetani. Huyu ni mama yake na Jaden Smith. Kama unamfahamu Jaden Smith ni mtoto wa Will Smith. Yeye pia alishawahi kuzungumza katika moja ya interview kuhusiana na sakata kubwa la mwanae huyo Jaden kuweza kuwepo nyumbani kwa P Diddy, na mama huyo aliweza kumwaga machozi kwelikweli kuhusiana na hilo jambo ambalo liliweza kutrendi kwa miaka ya nyuma. Utaona hapa jinsi gani mastaa, watu maarufu nchini Marekani walikuwa wakiyapitia ni mazito kwelikweli, mambo ya aibu sana ambayo rapa huyo P Diddy alikuwa akiyafanya. Hapo unaona kabisa kwamba hata mke wa Kanye West na yeye alishawahi kuingia katika janga zito la P Diddy. Aliweza kufosiwa na P Diddy na kuwepo huko nyumbani kwa P Diddy usiku mmoja ambao aliweza kuonekana akiwa katika sherehe hizo za P Diddy, kitu ambacho kilimfanya Kanye West kuweza kumind kwelikweli kutokana na yale ambayo yaliweza kusemekana kwamba tayari P Diddy ameshampitia mke wake. Ni mambo mazito mno ambayo yameendelea kutrendi huko katika majarida mbalimbali nchini Marekani, kuhusishwa kwa video mbalimbali ambazo zimeendelea kuvuja zikiwaonyesha mastaa hawa kubwa wakati kipindi hicho P Diddy akifanya starehe zake katika jumba lake la kifahari huko New York nchini Marekani, kuweza kuwakutanisha mastaa mbalimbali, na mastaa hao hawakuweza kuachwa salama. Msanii huyo rapa P Diddy kuweza kuwafanyia vitu vya ajabu sana kwa kutumia mafuta ya Baby Johnson, vilainishi ambavyo alikuwa Akivitumia barabara kabisa kuweza tumia wenzake jinsi anavyotaka kwa kutokana na nguvu alionayo, utajiri pamoja na umaarufu mkubwa, sababu kubwa ya wasanii mbalimbali ambao walikuwa wakienda kwake kwa ajili ya kupata kampani na walikuwa wana matamanio ya kuwa mastaa wakubwa, basi P Diddy alikuwa akihakikisha kwamba anapokusaidia na wewe unamsaidia kwanza kabla hujapata msaada wake. Hayo ndio mambo ya ajabu sana ambayo P Diddy alikuwa akiyafanya katika majumba yake ya kifahari ambayo alikuwa akiyatumia kwa ajili ya kuendesha ufuska huo pamoja na mambo ya kishetani ambayo P Diddy alikuwa akiyafanya kwa wenzake pasipo huruma wowote. Ikumbuke kwamba R. Kelly bado yupo gerezani na anaendelea kutumikia kifungo chake cha maisha. So bana, huenda P Diddy na yeye akamfata mwenzake huyo R. Kelly na yeye kuungana kwa pamoja katika kutumikia kifungo cha maisha, kwa sababu hata hawa wawili R. Kelly pamoja na P Diddy walishawahi kuwa marafiki sana miaka ya nyuma, lakini Mungu Sasmani R. Kelly akawa ameweza kukutwa na hatia ambazo hizo hizo zinazomhusu P Diddy, na hatimaye kwa sasa na yeye P Diddy na yuko ndani na anasubiri kuweza kuhukumiwa kifungo chake cha maisha. Haya ni matukio mbalimbali. Huyu ni mcheza basket maarufu sana huko nchini Marekani katika jiji la Miami. Nadhani wengi mnamfahamu Robinson, ni mchezaji maarufu sana wa basketball. So bana, na yeye pia ni miongoni mwa mastaa ambao wameshakutwa na haya majanga mazito. Hupati msaada wowote kutoka kwa P Diddy pasipo wewe kuweza kutoa msaada, na ndio maana mastaa wote ambao wanapitia katika mikono ya P Diddy ni maarufu sana hapa duniani na wana nguvu kubwa ya ustaa pamoja na nguvu ya pesa kutokana na sapoti kubwa ambayo wanakuwa wanapewa na huyu jamaa P Diddy. Kutokana na wao tayari walishauza miili yao kwa P Diddy, hivyo wana kila sababu ya kuweza kutamba na kuringa. Hii ni video konki kabisa ambayo pia jana usiku niliweza kuipata kutokea katika jarida kubwa huko nchini Marekani, ikionyesha jinsi gani P Diddy alivyokuwa akiutumia muda wake vizuri, muda wake fasaha kabisa kwa ajili ya kuweza kuonyesha ubavu wake pamoja na nguvu zake kutumika kwa mafuta ya Bibi Johnson vilainishi hapo nyumbani kwake. P Diddy jumba ambalo anamiliki ni jumba kubwa sana. Jumba hilo lina maeneo mbalimbali, na huko juu ya ghorofa ndio kuna chumba maalum kabisa ambacho P Diddy akikuita huko juu basi umekwisha. P Diddy kama atakuita huko juu ya ghorofa basi wewe tayari umekwisha na utatoka pasipo kujitambua, na tayari jamaa atakuwa ameshapita na wewe. P Diddy ni miongoni mwa mastaa pia ambao tayari walishamtoa huyu kijana mdogo ambaye ni Justin Bieber, na yeye pia alishapitia katika mikono ya P Diddy, lakini kama alivyokuambia hapo awali kwamba Justin Bieber na yeye ni miongoni mwa mastaa ambao wanajutia sana mpaka sasa kutokana na vitendo ambavyo rapa huyu P Diddy aliweza kuvifanya miaka ya nyuma. Wakati huo Justin Bieber anajitafuta na kuweza kupelekwa katika studio za P Diddy na msanii Usher Raymond. So bana, mambo hayo yaliweza kutokea kwa miaka hiyo ya nyuma. P Diddy aliweza kumpitia kijana huyo Justin Bieber. Hapa hizi ni sherehe mbalimbali ambazo pia P Diddy aliweza kukutana na Mariah Carey. Nadhani wengi mnafahamu Mariah Carey, ambaye naye pia aliweza kupitiwa na P Diddy kwa ajili ya kutafuta msaada mkubwa, kuwa maarufu, kuwa star mkubwa. Hawa pia ni baadhi ya mastaa mbalimbali enzi hizo ambao na wao pia waliweza kukutwa na majanga mazito. Kila star ambaye alipitiwa na P Diddy kiukweli anajuta na hatamani tena watu wengine waweze kupatwa na hayo matatizo kutokana na utafutaji wa msosi, yani kuwa maarufu. Ndo jambo hili ambalo linawapelekea mastaa wengi kuingia katika mtego mkubwa kwa rapa huyu P Diddy. Hili hapo ndio gereza kubwa maarufu huko nchini Marekani katika jiji la New York, linaitwa Brooklyn, ndipo ambapo huyu P Diddy yumo humo ndani kama unavyoona yuko humo ndani na anatumikia kifungo chake kwanza kusubiri kesi yake kuweza kusomwa na majaji ambao wako tayari kuweza kutoa ushuhuda wote pamoja na mawakili mbalimbali wa serikali pamoja na ma FBI ambao watakuwa wamekamilisha ushuhuda ambao kwa sasa wanamalizia kwa ajili ya kuweza kusimama hapo kizimbani kujibu mashtaka, na kama P Diddy atakutwa na kesi, basi ujue kwamba amekwisha, ataitumikia gereza hilo miaka iliyobaki, kwa sababu mpaka sasa na miaka 54, hivyo uzee wake unaishia katika gereza hilo la Block Line kuweza kubaki huko huko mpaka pale kifo kitapomkuta. Haya ndio matukio mbalimbali ambayo kwa sasa yameendelea kutendi sana katika mji wa New York huko nchini Marekani. Matukio haya yamezagaa kweli kweli, dunia nzima inashuhudia mambo haya ya ajabu kabisa ambayo haijawahi kutokea. Mambo ya kijinga, mambo ya kishetani kabisa ambayo P Diddy alikuwa akiyafanya enzi zake kabla ya kukamatwa na kuweza kuwafanya mastaa wenzake, wake zake, awe mwanaume awe mwanamke, basi P Diddy alikuwa anahakikisha anatumia vizuri mafuta yake ya Baby Johnson vilainishi kuweza kuyatumia barabara kabisa katika kutafuta usiku mmoja tu ambao atakamilisha haja zake hizo zote kuweza kuwafanyia mastaa wenzake. Haya ni mafuta ya Baby Johnson, ni vilainishi ambavyo vinatumika kwa watoto, lakini yeye ziliweza kukutwa chupa zaidi ya 500 katika chumba ambacho cha siri huko nyumbani kwake New York nchini Marekani. Maafisa usalama ambao walikwenda kupekua katika jumba lake hilo la kifahari na kuweza kubaini uwepo wa mafuta hayo ya Baby Johnson vilainishi vilikuwepo humo nyumbani kwake. So bana, hizi ndio kesi ambazo P Diddy zinamshikilia mpaka sasa. Kesi za utumikishaji wa kingono kwa wanawake, watoto wadogo pamoja na wanaume. Napozungumzia rika zote, yani mastaa wote ambao unawafahamu wewe ambao ni maarufu hapa duniani wamepita katika mikono ya P Diddy. Kwa hiyo yani amewatoa bikra wanaume wengi sana pamoja na wanawake ambao tayari ameshatoka nao kimapenzi. So bana, kuweza kuwafanya kuwa mastaa wakubwa. Hizi ni posti nami nakuletea hapa kuweza kufahamu hizi video pamoja na matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yakihappen miaka hiyo ya nyuma sana. P Diddy kuweza kukutana na mastaa kibao, kuweza kuwafanya mastaa hawa kuwa maarufu sana kutokana na vitendo ambavyo alikuwa akivifanya kwa hawa mastaa. Huyu hapa ni Jennifer Lopez, naye pia ameweza kupitia mkasa mzito wa kuweza kudumbukia katika dimbwi zito la shimo la kishetani la P Diddy hapo nyumbani kwake, na usiku mmoja tu uliweza kufanikisha Jennifer Lopez kuweza kubaki katika maumivu makali, maumivu mazito ambayo mpaka sasa yanamsumbua kisaikolojia kutokana na matatizo hayo ambayo aliweza kupitia. Na pia aliweza kumpata mke wa tajiri maarufu huko nchini Marekani. P Diddy alikuwa ni kiboko kweli kweli, alipita paka na wake wa matajiri kuweza kuwaonyesha ubabe wake na ushetani wake kwamba hakuna linalomshinda katika hii dunia, kila kitu yeye anakifanya kwa maamuzi yake mwenyewe. Hizi ndizo pati ambazo P Diddy alikuwa akizifanya na watu wote walikuwa wakivaa nguo nyeupe, na kama nilivyokuambia katika video mbalimbali ambazo tayari nimeshakuwekea kwamba P Diddy alikuwa akiwaambia watu ambao walikuwa wamehudhuria hapo mastaa kwamba inapofika usiku basi lazima kila mmoja baki uchi kwa ajili ya kuweza kuendeleza pati yake hiyo, kucheza pamoja na kuimba, kunywa vinywaji mbalimbali, waini pamoja na pombe ambazo P Diddy alikuwa akiziandaa kwa ajili ya kuweza kuwapa mastaa wake wanaohudhuria katika sherehe zake hizo. Pia P Diddy ni baba wa watoto wanne, amezaa na wanawake tofauti tofauti, ni baba wa watoto wanne, hivyo ana familia. Ikumbuke kwamba japokuwa amefanya mambo ya kishetani, mambo ambayo ya ajabu katika hii dunia, lakini ana familia, ni baba wa watoto wanne. Hizi ni posti za miaka ya nyuma sana, P Diddy pamoja na mastaa mbalimbali, na ikumbuke kwamba P Diddy ndiye msanii mkongwe zaidi ambaye amedumu sana katika game ya muziki. Amezaliwa miaka ya nyuma sana. Huyu tunaweza tukamwambatanisha na wasanii wakongwe kama wakina Dr. Dre, wakina Eminem, kina Snoop Dogg pamoja na kina Tupac, B.I.G, Wao ndio wasanii wakongwe zaidi ambao wamedumu katika game ya muziki wa rap huko nchini Marekani. Hizi ni posti mbalimbali ambazo utaendelea kuzishuhudia hapa hapa Bongo Mpya TV kukuletea matukio mbalimbali muhimu zaidi ambayo mpaka sasa yameendelea kuibuka katika majarida mbalimbali huko nchini Marekani, kuonekana kwa video pamoja na posti mbalimbali wakati huo P Diddy alipokuwa akisherehekea sherehe zake hizo katika jumba lake la kifahari na kualika mastaa mbalimbali, na ilikuwa kila mwaka lazima aongeze, yani mastaa anaoalika mwaka huu basi idadi yake itatofautiana na mastaa ambao wataalikwa mwaka unaokuja, idadi itazidi kuongezeka. Kama walikuwa ni 100 basi mwaka unaokuja atahakikisha kwamba mastaa wanafika 150 ama 200. Utaona jinsi gani idadi inavyozidi kupanda. Idadi ilikuwa ni kubwa sana. Kila star ambaye aliweza kupata muda kuwepo katika pati zake hizo basi hakuachwa salama na P Diddy. Aliamua kuweza kufanya hivyo kwa ajili ya kuweza kujenga heshima kubwa pamoja na jina lake kuweza kufahamika duniani kote. Hizi ndo pati za kibabe kabisa za rapa huyu P Diddy ambazo alikuwa akizifanya. Watu wote waliweza kumnyanyulia mikono kwa sababu ndiye mtu ambaye alikuwa akiinua hisia kubwa za mashabiki pamoja na watu mbalimbali ambazo P Diddy alikuwa akizifanya. Matukio yake muhimu kabisa yalikuwa yakigonga headline katika vyombo vikubwa vya habari huko nchini Marekani. Unaposikia party ya P Diddy basi lazima ukae kwanza chini na usitege sikio kwa makini kuweza kuangalia kile ambacho kinaendelea na kutazama yale yote ambayo yanafanyika katika usiku huo wa party. Na party hii ilihusisha video zile za mchana tu, lakini video za usiku zikuweza kupostiwa kutokana na sheria kali ambayo P Diddy aliweza kuiweka kwamba hatohitaji star yoyote yule kuweza kuchukua kamera ama kupiga picha usiku wa matukio hayo atakayokuwa yakiendelea katika jumba lake hilo la kifahari huko nchini Marekani katika jiji la New York. Hayo ndiyo masharti ambayo P Diddy alikuwa akiyatoa kwa mastaa wenzake kwamba hatohitaji posti yoyote ama video yoyote kuweza kuonekana katika mitandao ya kijamii, video hizo za usiku. Lakini mchana ilikuwa ni ruksa kuweza kupari, kuenjoy, kula bata na kupiga picha mbalimbali, kuweza kuringa na kutamba katika eneo hilo la P Diddy huko katika jumba lake la kifahari New York nchini Marekani. Haya ni matukio mbalimbali ambayo unaendelea kuyashuhudia hapa hapa. Jinsi gani jamaa alikuwa ni mwamba kwelikweli. Jamaa alikuwa boko haswa kuweza kupita na kila mtu, mastaa wote ambao waliweza kupita katika mikono ya P Diddy, kama alivyokuambia kwamba walikuwa ni mastaa wakubwa sana, majina yao yaliweza kufahamika duniani kote. Kutokana na vile ambavyo walikuwa wakifanyiwa, basi lazima P Diddy akulipe, akufanye uwe star mkubwa na kuwa mtu mwenye pesa kwelikweli, kwa sababu jamaa huyu ni mtu ambaye anamiliki kibonda haswa. Unaposikia Marekani mweusi nye pesa chafu, basi P Diddy ni miongoni mwa mastaa wakubwa kabisa, tena mastaa wakongwe ambao wanamiliki pesa chafu sana, yani akaunti zao za benki ukionyeshwa, basi wewe unaweza ukafa kabisa ama ukazimia kutokana na jinsi gani pesa ambazo anazozimiliki, unaweza ukachanganyikiwa. Ndio maana alikuwa akitamba na kuringa kuweza kuonyesha mabavu yake kwa mastaa mbalimbali, na mastaa walikuwa wana jinsi kwa yale yote ambayo walikuwa wakifanyiwa, kwa sababu walikuwa wana shida, hivyo lazima waweze kutafuta msaada. Piga ua, lazima waweze kupata msaada kutokea kwa star huyo P Diddy. Hichi ni chumba ambacho kilikutwa na mafuta kama unavyoona hapo, ma FBI kutokea huko nchini Marekani katika jiji la New York, mjengoni hapo kwa P Diddy. Mafuta yalikuwa ni mengi sana, pia ziliweza kukutwa nguo za wanawake pamoja na wanaume chini zikiwa zimetupwa, na inaonyesha kwamba tayari kuna jambo ambalo liliweza kufanyika. P Diddy aliweza kufanya jambo lake zito kabla ya ma FBI kuweza kufika hapo nyumbani kwake, kwa sababu alikuwa akiwaingiza wanawake ama mwanaume kule.
Lazima hizo nguo ambazo umeingia nazo unaziacha huko huko, na kule kulikuwa kuna nguo zingine, so ukiingia na nguo hizi basi unatoka na nguo mpya ili kuweza kujenga heshima na kuweza kuficha maovu ambayo alikuwa akiyafanya katika chumba chake hicho cha siri, chumba ambacho kimejawa mafuta ya Baby Johnson, vilainishi ambavyo alikuwa akivitumia kwa mastaa wenzake wanapohudhuria katika sherehe zake hizo usiku, kuhakikisha kwamba usiku wake basi unakuwa ni usiku bora kabisa, usiku ambao atautumia kwa ajili ya kuweza kufanikisha haja zake za kimwili, kuweza kuwaonyesha mastaa jinsi gani anavyotaka kuwasaidia na wao pia kuweza kukubali kutoa msaada kwake, kuweza kuingia katika chumba hicho ambacho cha siri kipo juu ya ghorofa huko, ndiko ambako kunapatikana mafuta ya Baby Johnson takriban ya chupa 500, vilainishi hivyo ambavyo P. Diddy alikuwa akivitumia kwa ajili ya kuweza kuweka mambo yake sawa. Hizi ni video mbalimbali utaona hapa jinsi gani mambo yanazidi kuwa makubwa zaidi, dunia inazidi kuteketea kutokana na maovu ambayo binadamu wanayafanya. Binadamu wa kwanza ni huyu ambaye amevunja rekodi mwaka huu kuweza kubainika kwa mambo makubwa ambayo alikuwa akiyafanya kwa mastaa wenzake na kuwafanya mastaa hao kuwa wakubwa zaidi. Na kama unataka tuzo yoyote basi lazima P Diddy yeye ndiye ahusike na wewe utapata hiyo tuzo. Kama unataka tuzo ya Grammy utaipata, kama unataka tuzo ya BET utaipata, kama unataka tuzo yoyote ile ambayo hujawahi kuipata basi kwake ilikuwa ni njia rahisi ya wewe kuweza kupata tuzo hiyo, na ndio maana mastaa mbalimbali ambao unawaona leo hii wana tuzo kubwa duniani walipita katika mikono yake. Niwakumbushe kwamba Burna Boy ni moja ya msanii ambaye wa kwanza kabisa kuweza kupata tuzo ya Grammy, tuzo hiyo ambayo bila P Diddy basi Burna Boy asingeipata, kwa sababu P Diddy ndiye aliweza kujenga mazingira mazuri na kuweza kupatiwa tuzo hiyo. Haya ni mambo ambayo mpaka sasa bado yameendelea kuigonga dunia. Habari kubwa ni rapa P Diddy kushikiliwa katika gereza la Brooklyn kutokana na mambo makubwa ambayo alikuwa akiyafanya kwa mastaa wenzake kwa ajili ya kuweza kuwatoa kimuziki pamoja na kuweza kuwafanya mastaa hao kuwa mabilionea hapa duniani. So bana, P Diddy ndiyo kesi kubwa ambazo zinamshikilia kwa sasa, kama alivyokuambia kwamba utumikishaji wa kingono. Kesi zingine ambazo nzito zaidi zinazomshikilia P Diddy mpaka sasa katika gereza hilo la Brooklyn huko katika jiji la New York nchini Marekani. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tunaendelea kukujuza, kukufahamisha kiundani zaidi kinagaubaga kuhusiana na yale ambayo yameendelea kuibuka huko nchini Marekani katika majarida makubwa, kuonekana kwa video pamoja na posti mbalimbali ambazo zilimuonyesha P Diddy miaka hiyo akiwa na wasanii wakubwa maarufu katika mjengo wake huo wa kifahari huko Marekani, kuweza kualika katika pati mbalimbali. Wasanii hao waliweza kufika nyumbani kwa P Diddy wakiwa katika mavazi kama unavyoyaona hapa. Huyu hapa ni Burna Boy, yeye pia aliweza kufika hapo nyumbani kwa P Diddy akiwa katika haya mavazi na kufanikisha kuweza kubeba tuzo ya Grammy. Nini haswa ambacho kile happen? Mimi na wewe akili kichwani. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kuweza kukuletea habari sambamba kabisa na matukio yale yote ambayo yanaendelea huko nchini Marekani kuhusiana na kesi kubwa ya rapa huyu mkubwa duniani P Diddy, kesi ambayo inamshikilia mpaka sasa kuwepo katika gereza kubwa maarufu huko katika jiji la New York, gereza hilo la Brooklyn, na kusubiri hukumu yake kuweza kusomewa na mahujaji ambao wako tayari kuweza kumhukumu P Diddy kutokana na yale ambayo aliyoyafanya kwa mastaa wenzake, watu mbalimbali maarufu, kwa ajili ya kuweza kujinufaisha yeye kimwili pamoja na kuweza kuwatumikisha kingono baadhi ya watu wakubwa ambao mpaka sasa wanajuta, wanapata maumivu makali kutokana na yale ambayo walioyapitia. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Pia nikukumbushe kubonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali. Asante sana kuendelea kuwa nasi.